Technology to enhance customers' shopping experience. Now we move on to another story where over 800 farmers in Taita Taveta County trained on climate-smart agriculture and have benefited from farm inputs from FAO and other organizations. This as the Agricultural Climate Resilience Enhancement Initiative program comes to an end after 4 years, as Hezron Kimari now reports from Mwakiki Seed Farm in Voi.
Well, it's now 4 years of over 800 farmers here in Taita Taveta County who have been benefiting from trainings and also other support from FAO and other organizations in made to promote food security in this county. And we'll be speaking to a number of farmers and also stakeholders maybe to share with us until now to what extent has the farmers benefited, and also how are the farmers and also the county government prepared to ensure all the programs will be continuing even after the phasing out of current sponsors.
Walituanzisha kwa vikundi vikundi, nikiwa mmoja wao, na ninashukuru maana kufikia sasa tumeona mabadiliko kwa familia zetu. Tumekuza mboga nyumbani kutumia maji ile ya kuoshea vyombo, yani kutumia maji kidogo sana kwa hiyo shamba. Na katika hali hiyo tumeona tulikuwa watu kama 20 na hawa watu wote wamepanda mboga nyumbani, na tukaona tuongezee tena mapato. Tukatafuta shamba tukapanda na tuna supply mboga hata kwa majirani. Tumeona hakuna stress ya kushuka kwenda mbali kutafuta mboga. Ile pesa tulikuwa tunaitumia sahii tunanunua mboga, sahii tunaitumia kwa matumizi mengine.
Mnajipanga kuendelea vipi kwenda mbele wakati mashirika haya pengine hayapo?
Kwa kweli vile walivyotupeleka mpaka wale tumefikia, tunashukuru maana tumebobea, yani tumekuwa walimu, tumekuwa na ujuzi mkubwa, na hata tunatarajia kupanua hii zaidi iende kwa vijiji vingine. Tuko tayari hata kufundisha wengine hii kitchen garden, manake tumekomaa, maana tunafanya bila hata walimu, na tunaona tukitembeleana kila mtu ana mboga na mpaka wengine wanaleta tunauza kwa pamoja, na ni kitchen garden tu, lakini mtu anakula mpaka inakuwa imezidi na tunauzia wengine. Kwa hivyo tuna mradi huu, tuna matarajio kwamba utapanuka zaidi, sio kwamba utakwamia hapa kwa vile shirika linaondoka. Hii itaendelea zaidi, maana tuna matarajio tuongeze hata vijana.
Tumejumuika hapa kwa mradi ambao ulikuwa unaitwa Agricultural Climate Resilience and Enhancement Initiative ambayo ulikuwa umefadhiliwa na Adaptation Fund, na leo tumekuja kufunga huo mradi baada ya miaka 4 ya kutekeleza. Na jukumu ile kubwa tulikuwa nayo ilikuwa kusaidia wakulima wetu come up with some coping strategies to the climatic shocks that they are facing, na mojawapo ilikuwa kutumia ule mtindo wa Farmer Field School methodology ambayo tulikuwa tunawezesha wakulima wetu kutekeleza mambo na kufanya mambo kwa njia ya kufanya utafiti, then kuchukua ile jambo ilikuwa inafanya vizuri na kuitekeleza mashambani mwao. Na pia to add on that, we were still helping them to come up with, to use climate related information to make farm level decisions. Na tumeweza kufanya kazi nayo makundi 22 ambayo yalikuwa yanafikia wakulima 841. And on top of that, we were also helping them to come up with community adaptation practices ambapo tulikuwa tunawasaidia come up na community projects ambazo zilikuwa derived in a participatory way. Tulikuwa tunaongea na wanakijiji, wanatupendekeza yale mambo wangependa wafanyiwe, na tuliweza kuwa na community projects 12 ambazo zilikuwa zinaangazia masuala ya maji, masuala ya ufugaji na pia masuala ya value addition. So we were able to undertake 6 water infrastructure projects within the county, and also we were able to support 2,200 households with improved gala goats for their breeding.
Serikali ama idara ya kilimo katika kaunti ndio wanaohusika na kusaidia na kushughulikia wakulima kwa masuala yote ya kilimo, na kwa sababu hawa wahisani kama FAO tunakuwa nao hapa, tunafanya kazi kwa ushirikiano na tuna maafisa wetu wa kilimo nyanjani, tuna idara ambayo inahusika maalum na vitengo vyote hivi vya hizi miradi zinazoletwa na wahisani. Na kwa hili sasa tunaloliongelea hapa ni kwamba mipango iko kabambe, tuko na maofisa wetu, tuko na vikundi wa lead farmers, viongozi wakulima walioteuliwa, kuna farmers field schools ambazo zimetengwa kuhakikisha haya masomo na hii mbinu inaendelea moja kwa moja, haitaishia hapa leo, haitakomea hapa. Na si hapa tu peke yake kwa mradi wa FAO, Ni miradi zetu zote zinazofanyika katika hii kaunti. Tuna mikakati endelevu ya kuhakikisha miradi hii haikwamii hapo wakati wafadhili wametoka.
Well, it's now a wait and see how these farmers will be taking into practice the training and also other support that they were given by FAO and that other sponsors, even after the phasing out of the sponsor. Reporting for KTN News from Mwakiki Mbololo in Voi Sub-County in Taita Taveta County, I'm Hezron Kimari.
All right, now the Horticultural Crops Directorate